Alikaa kimya kwenye nyumba ile ambapo haikuwa na mlango na haikuonekana kukaliwa na mtu yeyote yule. Komando kiongozi alishusha pumzi nyingi kwa mkupuo, huku akianza kuwaza upya kuhusu zile karatasi alizoziona dakika chache zilizopita. Wakati akiwaza hayo, wazo moja likapita kichwani kwake. Ni vipi kama mtu yule aliandika miaka ya nyuma wakati anapotea? Au itakuwaje baada ya kuandika aliuawa? Alipowaza hayo, alijikuta akianza kuwa na mashaka na uamuzi wake wa kubaki Gatumba ndani ya nchi ya Burundi. Bado aliona kama hakuwa sahihi, ukizingatia hana mavazi ya kubadilisha ili kuondoa taharuki kwa watu watakaomuona. Lakini pia hakuona kama ni sahihi yeye kubaki na silaha zake. Lakini alijutia uamuzi wake pale alipokumbuka yeye ni kiongozi wa kundi lile la makomando watatu na yeye akiwa anakamilisha namba 4. Alishusha pumzi tena na kutizama saa yake, nayo ilimwambia zilikuwa zimepita dakika 40 tangu wafike pale kijijini. Zilikuwa zimepita dakika 23 tangu wenzake waondoke na kwenda upande wa pili wa mpaka kati ya Burundi na Kongo kwa ajili ya kupandisha helikopta na kuondoka kuelekea nchini Tanzania wakiwa na mtu walietumwa kumkomboa. Komando kiongozi alipitisha shauri na kutaka kuondoka pale ndani ili atafute mavazi na kuingia rasmi kwenye kazi aliyotaka kuifanya. Japo alijua ni kinyume cha amri ya wakubwa wake, lakini aliamini anafanya kazi na si watu wachache tu wenye amri juu yake. Alianza kupiga hatua kwa utaratibu sana. Hakutaka kutoa sauti yoyote ile ya kushtua watu kwenye maeneo yale. Hakutaka kuwa kivutio kabla hajakamilisha lengo lake. Wakati anakaribia mlango, masikio yake yalinasa sauti ya mungurumo wa gari ambalo lilionekana kuendeshwa kwa kasi kubwa sana. Sauti ilizidi kukaribia na pia mwanga wa taa ulianza kuonekana. Komando kiongozi alirudi ndani na kujibanza pembezoni kidogo mwa mlango, ambapo angeweza kuona yote yaliyokuwa yanaendelea kule nje kwa kutumia hisia zake na mwanga mdogo kutoka kwenye nyumba za jirani. Akiwa kimya kabisa, hatimaye aliona gari lile likisimama na walishuka watu 6 wenye silaha. Watu wale walikuwa na haraka nyingi kiasi kwamba hawakungoja gari isimame vizuri ili wapate kushuka. Watu wale waliingia ndani na wengine wakabaki nje na kulinda gari lile, na wenzao walioingia ndani hawakukawia sana, walitoka wakiwa na haraka kubwa kuliko walioingia nayo. Walijadili kwa dakika moja nzima, kisha mmoja aliingia kwenye gari na alipotoka alikuwa ameshika simu ya upepo na kumpa mwenzake, ambaye komando kiongozi alihisi ni kiongozi wa kikundi kile ambacho hakukijua jina. Hakutaka kuamini ni kutoka idara ya ujasusi, yani SNR au waasi wa kundi la FNL ambao walikuwa wamekubali kuweka silaha chini na kujiunga na jeshi la Burundi. Lakini aliamini baadhi hawakujiunga na ndio wanaoshirikiana na idara ya siri ya serikali kufanya wanayofanya. Lakini komando kiongozi alijioji tena, kama ni idara ya ujasusi ya nchi ina maslahi gani na zile karatasi? Ama ina maslahi gani na zile sehemu zilizoelekezwa kwenye karatasi ya ramani ya nchi ya Tanzania? Jasusi komando hakutaka kuamini ya kuwa serikali ya Burundi inaweza kuijasusi serikali ya Tanzania kwa kuyachagua maeneo nyeti kama yale yaliyoorodheshwa kwenye karatasi ile. Alipojaribu kuwaza kwa kina, hakuona sehemu ambayo ingeweza kuifanya Burundi iijasusi Tanzania kwa kuyalenga maeneo muhimu kama yale. Komando aliona ni rahisi serikali ya Burundi kujasusi masuala ya uchumi na siyo kijeshi. Kama kweli serikali inajasusi masuala ya kijeshi, ni wazi kulikuwa na fukuto kubwa linaendelea, na alijiapiza kulishughulikia akiwa hapo Burundi. Akiwa anawaza hayo, macho yake naye yale yaliyokuwa yanaendelea baina ya watu wale na masikio yake yalinasa sauti ya kiongozi wa wale jamaa akiongea na mtu wa upande mwingine. Walikuwa wanatumia lugha ya Tutsi, lugha ambayo hata yeye alielewa vizuri kiasi.
Mtu yule alikuwa anatoa taarifa kuhusu yale yaliyotokea pale na mateka ameondolewa. Komando aliwasikia vyema hata wakati wanajadiliana namna ya kuwasiliana na wenzao kwa lengo la kuwatafuta wavamizi, yeye alisikia vyema kabisa. Na hapo alitizama saa yake na kuona wenzake watakuwa wamebakiza mita chache tu kabla ya kufikia eneo ambalo waliacha helikopta yao. Komando alipiga hesabu na kuona watu wale wataenda kuwafuatilia, ni wazi wangeweza kuwapata, kwa sababu wao wanayajua vyema maeneo ya msitu ule mnene unaowatenganisha wa nchi ya Kongo. Aliona anatakiwa kufanya kitu siku ule na ni lazima wenzake waende salama. Alitoka taratibu na kunyata ndani ya nyumba ile, kisha akakimbia kwa kutumia ncha ya vidole vyake na kuishia nyuma ya nyumba moja kuukuu hivi. Alipotulia alijihisi hayuko peke yake. Kulikuwa na kitu jirani kabisa alipokuwa mtu huyu. Hapana, nini sasa? Aliendelea kujiuliza bila kupata majibu. Lakini bado hisia zake zilikuwa zinamwambia hakuwa peke yake na kulikuwa na kitu kisicho cha kawaida. Hatua chache kutoka alipokuwa komando, alikuwa amepoteza umakini kiasi. Alishindwa kutazama chini na kuishia kutazama usawa wa macho yake kwa lengo la kuona kama ni mtu aliyekuwa karibu yake na kama ni mtu ni yupi na ana madhara gani kwake. Akiwa bado kwenye ombwe la hisia, masikio yake yalinasa nyayo za mtu akinyata kuelekea eneo alilokuwa. Mtu yule alinyata kwa kufuata mwelekeo wa upepo ambao ulikuwa unapuliza kutokea kusini kwenda kaskazini. Mtu yule alifuata sauti ya upepo ulipotulia, naye alitulia. Komando kiongozi alizitambua hila za mtu yule. Naye aliposikia upepo aliamua kuutumia kutoka eneo lile. Upepo ulipovuma alinyata kuelekea upande wa magharibi kwa lengo la kuukata upepo na si kuzisikia vyema hatua za adui yake. Ajabu tena, licha ya kukata upepo lakini bado hisia zake zilimwambia kuna mtu ananyata naye na kinasimama hatua 10 karibu yake. Naye aliamua kukitega kitu kile ambacho aliamini ni kiumbe chenye uhai na kilifuata nyendo zake kwa mpangilio maalum kabisa. Alipiga kiatu chake chini kwa nguvu, kisha aliruka na kuangukia upande mwingine kwa muondoko safi kabisa ambao haukuacha sauti yoyote nyuma yake. Kisha alilala chini kimya kimya, huku macho yake yakicheza kila upande na kujaribu kuona kile alichohisi kiko karibu yake. Naam, aliona macho yake hayakumdanganya. Kulikuwa na mbwa mkubwa sawa na ndama wa ng'ombe mwenye miezi kadhaa hivi. Mbwa yule alikuwa anahangaika kujua uelekeo lilipo windo lake. Komando kiongozi aliendelea kutulia pale chini, akili yake ikicheza kwa kasi sana, kwa sababu aliamini kama mbwa yule yuko naye sambamba, basi wenye mbwa hawako mbali. Lakini pia alishangaa uwezo na utulivu wa mbwa yule. Hakuwa na papara kabisa. Alitulia kimya na alijua kuwinda adui kwa makini mkubwa sana. Dhahiri alifunzwa akafunzika. Komando kiongozi alijua wazi mbwa yule aliachiliwa na watu wale pindi walipofika pale, na mbwa yule mkubwa alimuona wakati anatoka kwenye ile nyumba aliyokuwa amejificha. Bila shaka wanamfuata mbwa wao. Lakini wakati akiwaza hayo, kuna wazo jipya lilipita kuhusu mbwa yule. Ukimya wa mbwa yule na giza lile ni dhahiri wasingeweza kumuona au kumfuata endapo angelikwenda mbali. Ukimya ulimaanisha kuna mtu anafuatilia kwa karibu sana. Ikiwezekana mbwa yule ana planting microchip ambayo inawezesha kujua uelekeo wa mbwa wao. Komando kiongozi aliona njia bora ni kumwadaa mbwa yule kisha amwadhibu bila kelele. Alitoa kisu chake mfukoni kwa umakini mkubwa, hakutaka kumshtua mbwa yule aliyekuwa ametulia akitega mngojeo wa adui yake ili ajue uelekeo wake. Lakini kitu kimoja ambacho komando hakujua au alisahau kwa wakati huo ni kuwa mbwa ana uwezo mkubwa wa kuhisi na kunusa harufu kuliko binadamu. Ukichanganya na mafunzo aliyopewa, ilikuwa ni rahisi sana kwa mbwa yule kusikia sauti ya kisu wakati kinatoka kwenye ala yake. Mbwa yule mwenye mafunzo makubwa aligeuka haraka upande ule ambao alihisi kuna sauti aliyoisikia. Naam, macho yake yaliyotawala kiza na kuona kiumbe yeyote yaliona mwili wa mtu.
ukitikisika chini. Mbwa hakuwa na chaguo lingine, hakutaka kufanya kosa kama la mwanzo. Alijiachia mzima mzima kwa lengo la kumshambulia mtu yule aliyekuwa amelala chini. Komando kiongozi alimuona vyema mbwa yule, hata wakati anageuka, yeye tayari alishajua kinachofuata. Haraka alibiringika kwenda kulia kwake, huku kisu kikiwa tayari mikononi mwake kwa lengo la kujihami inapobidi. Kuhama kwake kulisaidia, kwani jibwa lile lilishambulia hewa na kitendo kile kilipandisha jazba zaidi na lilianza kunguruma kwa hasira. Kitendo cha lile jibwa kunguruma kiliibua hisia za hatari kwa komando kiongozi. Aliona sasa wale watu watafika pale na kumkuta, kiasi ambacho aliamini hatakuwa salama tena. Haraka alisimama na kuweka usawa kisu chake. Lile jibwa liliruka tena kwa lengo la kumwangusha adui yake chini, lakini komando aliona vyema shambulizi lile. Haraka alipiga goti moja chini na kisha aliinama kidogo, na wakati huo mkono wake wa kulia ulipea hewani kwa mtindo wa kukata hewa kuelekea upande wa kushoto. Pigo lile lilikuwa limelenga kumzuru jibwa. Kifua cha jibwa kilifanikiwa kunasa kisu kilichochana kifua kwa jibwa lile. Chini kidogo ya miguu ya mbele ya jibwa lile lilipiga kelele kwa maumivu, lakini bado liligeuka na kutaka kushambulia tena. Mara hii komando alilichapa konde zito kwa mkono wake wa kushoto chini kidogo ya taya. Jibwa lilipiga kelele za maumivu, tena kelele za mbwa koko. Komando hakutaka kuchelewesha. Alirusha kisu kwa ustadi mkubwa na kilienda kutua shingoni mwa jibwa lile kubwa, lilianguka chini na kutulia kimya. Komando kiongozi alisimama kwa nia kuchukua kisu chake na kutimka, lakini hakufanikiwa. Teke zito lilitua mgongoni mwake na kumtupa chini kama mzoga wa tai. Alipotaka kusimama alijikuta akishindwa. Alikuwa amepigwa teke la mbavu na kumwachia maumivu makali mwilini mwake. Komando alienda chini tena, lakini wakati huu kwa lengo maalum. Alitaka kuona anapambana na mtu wa aina gani na wapo wangapi. Macho yake aliona mtu mmoja akiwa amesimama. Mtu yule hakuwa mrefu wala mfupi, alikuwa na kimo cha kati tu. Mtu yule alikuwa ameshika kisu mkono wake wa kushoto na alikuwa anajiandaa kumshambulia tena komando, lakini hakufanikiwa. Komando alisimama vyema na kujipanga, huku akimkwepa mtu yule. Alionekana kupiga kwa mahesabu na alimaanisha anaujua mchezo wa ngumi vilivyo. Komando alijiweka sawa, kisha akafanya shambulizi la kuhadaa ambapo alijifanya kutaka kurusha konde kwa mkono wa kushoto, lakini alirusha teke la kulia kwa wepesi mkubwa na mtu yule alihadaika na kujikuta akipokea teke zito la mbavu za kushoto. Aliguna kwa maumivu. Komando alijiweka sawa tena, lakini alijikuta akikabiliana na mapigo ya haraka haraka, mapigo ambayo alipata kazi kubwa kuyakwepa. Ngumi mbili zilimwingia huku akizikwepa kwa tabu sana. Kiza na kasi ya mtu yule vilimpa shida komando. Aliruka nyuma hatua moja. Alitaka kujiweka mbali kidogo na mtu yule. Alifanikiwa. Alijipanga tena na mara hii hakutaka kuendelea kukawia pale, kwa kuwa alijua muda wowote wengine wanaweza kuongezeka na wakamshinda, lakini kikubwa hakutaka wenzake washindwe kuondoka. Endapo vikosi vingetumwa zaidi msituni kwa lengo la kuzuia na kuwakamata. Alijipanga kisha akazunguka ghafla na kumkumba yule jamaa hadi chini. Alirusha ngumi mbili na kumvunja taya. Kisha akasimama haraka na kutoa bastola yake yenye kiwambo cha kuzuia sauti, ambapo aliachia risasi moja na kumpasua kichwa jamaa yule. Haraka komando kiongozi alianza kuondoka eneo lile. Vishindo vya watu wakikimbia vilimfikia, naye alianza kukimbia kuelekea upande wa msitu mnene, msitu ambao ulitenganisha nchi ya Kongo na Burundi. Alikimbia kwa kasi kubwa, alipita katikati ya makazi ya watu, alikunja kona hii na kutokea kona nyingine akiwa na lengo la kuwapoteza uelekeo watu walioamini wanamfuata. Masikio yake yalianza kuzisikia sauti za mbwa wakibweka, na aliamua kuelekea upande ambao ungemtenganisha na upande ambao walielekea makomando wenzake wakiwa na mtu waliyeenda kumwokoa. Akiwa anaingia kwenye kichochoro fulani, alihisi kuna nyayo za mtu nyuma yake. Haraka aligeuka na kurusha ngumi. Kweli ilimpata mtu kifuani.
Mtu yule alianguka chini na kugugumia maumivu. Komando alijipanga kwa makabiliano. Mtu yule naye alisimama kwa mpambano mwingine tena. Mtu yule aliweka silaha yake chini kisha akajipanga, na komando kiongozi alijipanga pia. Waliweka mchapo. Mtu yule alirusha mateke mawili ya haraka haraka, yote yalikuwepo vema na komando. Mtu yule hakujua ni kiasi gani komando kiongozi alikuwa na haraka. Laiti angejua basi angelihairisha mchapo. Komando kiongozi aliudaka mguu wa jamaa yule kisha alimvutia kwake kwa kasi na kumtandika ngumi katika kifua. Kabla hajamwachia, alimtia mtama safi kwenye mguu uliokuwa umesalia chini baada ya kuushika mmoja. Jamaa alienda chini kama mlevi. Komando alitoa kisu na kuinua. "Stop Zedi Wimba," alisema yule jamaa huku akijitahidi kuinuka. Komando alitoa macho mithili ya mdokozi aliyefumwa jikoni. Alishangaa jina lake kutajwa nchini Burundi, tena wakati ambao hakutarajia, wakati wa kiza na hekaheka kubwa, wakati ambao aliyemuita akiwa amevaa mavazi tofauti na yake. Hakika ilishangaza. Ni vyema kuondoka haraka, ujio wenu unafahamika tayari, alisema jamaa yule. Wewe ni nani na umenifahamu vipi na kwa nini unanisaidia? Maswali mfululizo alimtoka Komando Zedi Wimba. Huyu ni mwanaume bwana. Yaani Zedi Wimba ni mwanaume zaidi ya mwanaume. Mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. Support yako ndiyo itakufanya wewe upate simulizi nzuri na nyingi za mapenzi, za kipelelezi, za kichawi, za kijasusi na mikasa mbalimbali ya kusisimua. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi ili kukupa burudani na elimu hapa Simulizi Club. Sio la muhimu kwa sasa, alisema yule jamaa huku akikota bastola yake na kuondoka. Komando Zedi alibaki ameganda kama sanamu ya Kambarage. Alishindwa kuelewa tukio lile. Kwa lugha rahisi, ilikuwa ni ajabu kubwa sana. Nenda, ujio wenu unafahamika. Zedi alishusha pumzi. Hakutegemea kutajwa jina lake katika mazingira yale. Aliondoka pale huku maswali lukuki yakimpita, kujiuliza kwa nini mtu yule amsaidie, na mtu yule ni nani, na kwa nini ampe taarifa. Lakini pia ujio wake pale Gatumba umefahamika vipi? Hapo tena Zedi akajiwazia kwa umakini kidogo, huku akipunguza kasi ya miguu yake. Kwa nini? Kwa sababu aliona kabisa ameua wale walinzi wote pale ndani. Hiyo ilimaanisha hakuna wa kutoa taarifa. Sasa kwa nini wale jamaa walifika haraka? Na ni kama walikuwa wanajua kuna tukio pale. Yawezekana kabisa walifahamika tayari wapo Burundi. Oh shit! Zedi aliamaki, sauti za vishindo zilikuwa karibu na alipokuwa. Wajinga wanatumia mbwa kunifuata, eh? Alijisemea huku akiinama na kuanza kukimbia. Alifanya hivyo ili isiwe rahisi kwa watu kumshambulia kwa risasi, kwa kuwa haitakuwa rahisi kulenga. Pia aliamini kukimbia nusu umeinama kuna vitu viwili unafaidika navyo kwa wakati mmoja. Ukikimbia umeinama inakupa kasi ya kukimbia na pia inapoteza lengo la mtu anayehitaji kukushambulia, ambapo pia chague kushambulia miguu. Maana kiwiliwili hakionekani vizuri na inahitaji mtu mwenye shabaha kubwa kuilenga miguu kwenye kiza kizito namna ile. Zedi Wimba alizidi kuvikata vichochoro, lakini vishindo na sauti za mbwa nazo hazikuwa mbali na yeye. Hivyo alihitajika kufanya jambo ama jitihada kubwa zaidi ili kuendelea kuwa mbali na adui zake.